Sikiliza, hivi gari likifika pale likikwepa litakwenda wapi? Litafika kwenye mwili wako, litafika kwenye mwili wako. Na kupoteza mtu mmoja kwa uzembe fulani kwa taifa ni hasara. Acha kwanza familia ulionayo, kwa taifa ni hasara. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaingilia hapo kwamba ni lazima maeneo yatengwe yale ambayo ni maeneo rafiki. Mimi mwenyewe hapa ni diwani wenu. Hebu angalieni kuanzia transformer hapo. Haya ni meya wa mji wa Tunduma, fika mpaka Chipaka, pembezoni humu magari jinsi yanavyokimbia. Bwana mdogo Kiando, juzi pale kwako tumepoteza vijana kama wawili watatu. Mara nyingi hapa mpaka Mheshimiwa DC akafika akasema sasa naomba magari yanayopita kwenye mji wa Tunduma yaende spidi 30. Kwa mji wa Tunduma ni mji wa kibiashara, lakini ni mji ambao huwezi ukakwepa maendeleo. Magari yapo, pikipiki, bajaji zipo, na wewe unataka kufanya biashara. Sasa tukiruhusu kwamba tutandike pembezoni mwa barabara humu ni hatari sana, ni hatari. Na mimi mwenyewe kama kiongozi nikiona wewe unafanya biashara hapa alafu magongwa, nina cha kujibu mbele za Mwenyezi Mungu. Tuache kauli, tuache muongozo wa Mheshimiwa Rais. Ule tuache kwanza. Mimi mwenyewe niko huku site, nina cha kujibu. Tena kama mwenyekiti wa mji wa Tunduma nina cha kujibu mbele za Mwenyezi Mungu kwamba tumewaruhusu watu muendelee kufanya biashara humu pembezoni mwa barabara. Je, bodaboda ikikwepa, na wengine akina mama naona kabisa mnafanya pembeni hapo, lakini utakuta una wajukuu zangu wengine, na hawa ni wajanja, anaweza kupokonyoka akatoroka akaingia barabarani. Nini tunakifanya? Tujihurumie sisi wenyewe, tukae tuzungumze. Hebu tusianze kusema kwamba Mheshimiwa Rais kasema. Sisi wenyewe tukae tujipime kwamba hili jambo limekuwa rafiki kwetu. Kwa swali hili kila mmoja akijiuliza hapa, lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo niwaombe wafanya biashara wenzangu, tusianze kusema nani kasema, nani kasema. Wewe mwenyewe hebu kaa fikiria. Hata sasa hivi mko hapa, angalieni viatu vile pale vipo kwenye barabara kabisa, kwenye lami. Nini maana yake? Kwa hiyo niwaombe wafanya biashara wenzangu, tuzungumze kirafiki, kiupendo na kuangalia hata huyu aliyepewa na mamlaka kutoka kwa Mungu wake anayetuongoza, nini anatuelekeza, nini anatuelekeza. Tukidharau, unajidharau wewe mwenyewe. Mimi Mlimba nikisha fariki naacha mzigo kwenye serikali kwa ajili ya watoto wangu. Kifo cha mtu mmoja ni hasara, matibabu ya mtu mmoja ni gharama, ni hasara. Sasa nini tukifanya? Wananchi wangu wa Magakati, wafanyabiashara wote mnaofanya maeneo haya, tukae wenyewe tujiulize kwamba je, tuko sahihi au hatuko? Je, wanaoyasema hawa ndugu zetu wanatuelekeza kwa faida yetu au wanatuingiza kwenye chama? Kwa hiyo niombe sana kwenye hili, sisi wenyewe tukae tujitafakari kwanza sisi wenyewe. Tusiseme Mheshimiwa Rais kasema, mkuu wa mkoa kasema, sijui DC kasema, Mlimba kasema, sijui nani. Tukae sisi wenyewe, kila mmoja akae afikirie hili kwamba je, niko sahihi? Hilo jambo la pili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wananchi muvielewe. Juzi wakati wanafanya operation ya kwamba muondoke mwende kule, nilikuwa sina taarifa, mwenye diwani wenu, nilikuwa sina taarifa, mnielewe, nilikuwa sina taarifa. Bahati mbaya hao waheshimiwa na wenyewe wamekwenda wamefanya vikao huko, wamekubaliana na nini. Diwani wenu nilikuwa sina taarifa. Nilipoambiwa nikarudi kwa DC na mkurugenzi Nikasema wale watu sijawapa hata elimu, hatujakaa, sijazungumza nao. Mkurugenzi akasema, DC akasema, mwenyekiti, basi tukupe angalau siku 4. Ndio maana mkakuta yule afisa biashara akarudi sasa kwa maelekezo yangu kuja kuambia tumesitisha, baada ya siku 4 tutakuja kuyafanya haya, ili na mimi nipate tuwekane vizuri. Ndugu zangu, tusiondoke kwa vinyongo.
Mipango bado.
Nimepeleka milioni 383. Tumeshajenga tayari store. Unaosema store haipo, store pale ipo. Hata sasa hivi ukienda pale ipo na imeshafungwa milango. Wewe mizigo yako utaitoa, utaitunza kwenye store. Tumeshajenga tayari. Lakini vyoo tumeshajenga tayari pale. Viko pale vyoo. Lakini pia na wafanyabiashara wengine, umeuza kidogo unataka kupata hata soda na nini, jengo la kuuza vinywaji limeshajengwa tayari pale. Lakini umekuja umezungumza, umesema hapajasindiliwa kwa makubaliano yenu mlivyokuwa mmekaa kwamba watakuwa wanajenga kidogo kidogo. Hili uko sahihi. Lakini wakati mnazungumza ukumbuke palikuwepo na mabati, palikuwepo na michanga mingi mingi tu pale, hivyo palikuwa hapajapigwa halo kabisa. Nilipoona yale maelekezo yanatakiwa, tumepeleka pale, mkandarasi amepiga levo kwanza, ameshapasindilia kwanza, ili sasa kwanza kwa hatua za awali waende mwende pale. Swali linakuja kwamba mlikubaliana kwamba ikamilishwe 100%. Ni kweli pale hapajakamilishwa 100%, lakini shida iliyopo ndugu zangu, ninyi wafanyabiashara, hoja ni kutoka maeneo haya kwenda eneo lile pale kwa kulinda usalama wa mmoja mmoja. Sasa basi, na ndio maana hoja hii imejibiwa jana na Mheshimiwa DC pale, akasema hivi, kwa kuwa wale wanalalamika wafanyabiashara kwamba wafanyabiashara wateja hawapo, wamekimbia kwa sababu stendi haipo. Kwa hiyo DC akatoa maelekezo mengine, akasema mwenyekiti, nataka nitaja, unaonaje hapa turudishe stendi ndogo? Nikasema hamna shida Mheshimiwa DC, na mimi nishatoa maelekezo kwamba vile vibanda virudi nyuma kidogo, pale pawepo na stendi ya kupita kwa ruti ya ndani ya kutoka Mpemba kwenda Chipaka, wapite waendelee, wakitoka Chipaka wapite waendelee. DC akaongeza hoja nyingine akasema, mwenyekiti, haitoshi, naomba sasa bajaji na ruti nyingine ianzie pale, sio kwamba lazima zitoke Mpemba ziende Chipaka zipite pale, no, zianzie pale ndo zitoke ziende wapi? Ziende Mpemba, ziende Chipaka, zianzie pale. Kwa maana kwamba kwa tafasiri nyingine stendi ndogo imesharudishwa ndani ya mji wa Tunduma, kwa pale patakuwepo na mzunguko zaidi, na ndio maana hoja ikazaliwa sasa kwamba vile vibanda ambavyo vimesogea kwenye eneo la TANROADS vile visogee angalau hata nyuma kidogo, kusudi ujenzi unapozidi kuendelea kule, lakini pale biashara ziendelee kufanyika. Watu wakasema gharama na mambo mengine, vile vibanda vinabebeka, kurudi nyuma vinabebeka. Shida sasa, wewe ambao hukwenda pale ndo changamoto, huna kibanda. Na wakati mkutano fulani nimewahi kusema hapa, wafanyabiashara nendeni mkashike vibanda pale. Kwa hiyo niombe kwenye hili, likienda hivyo linaweza likatusaidia kwa aina moja au nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya wengine wanasema tukienda pale hamna wateja. Biashara ni kuuziana na kununuliana. Wewe unayeleta vitu huku ndio unayesababisha wateja waje huku wasiende kule. Tusiwalaumu kwamba wateja kule hawaendi, lakini je, wewe upo huku wanakuja, aliyesababisha waje huku ni nani? Si ni wewe unauza bidhaa? Maana biashara ni kuuziana na kununuliana.
Ni mfanyabiashara mdogo mdogo alimaarufu kama machinga.
Sisi tukiwa kama wafanyabiashara machinga almaarufu wadogo wadogo, sisi tumezoea tunafanya biashara zetu hizi ndogo ndogo ili maisha ya riziki ziende. Tunafosiwa kwenda katika eneo tulilotengewa, ambapo hilo soko lipo nje na makubaliano ya umoja wa machinga. Sisi kama machinga mwaka jana wamekuja hapa wa halmashauri, wametuelekeza, wametuelewesha kusema eneo husika litajengwa soko la kisasa zaidi na fedha tayari zimeshatoka, zimeshafika. Wakaja tena wakatuletea ramani ya soko kwamba tunajenga soko la mtindo huu, litakaa hivi, litakaa hivi, litakaa hivi. Tukasema sawa, kwa kuwa mmetuletea soko la kisasa, mtakuwa mmetusaidia sisi machinga kuondokana na zama za hapa na pale, kwa kuwa tunaenda kwenye kimvuli tutaonekana na sisi. Wakaja tena wakasema hapana, hebu nendeni pale sokoni kwanza mkashike nafasi, mpige vibanda. Watu tumeshika nafasi, tumepiga vibanda. Sasa vibanda vile tunatumia sisi hela yetu mfukoni na tunaingiliwa na serikali. Tayari tumeshaambiwa kwamba serikali imeshatoa fedha za kwenda kujenga soko la kisasa kama la Dodoma. Sisi kama machinga tunaumia kwa sababu hali zetu za chini. Nina mtaji wa 30,000. Ukiniambia nikapige kibanda cha 100,000, huo uwezo mimi sina. Na isitoshe tunachokiomba sisi, soko wanapotupeleka halijakamilika. Kuna vumbi la kutosha nje na vumbi, jua lenyewe. Haya, tunaambiwa saa hizi milioni sijui mkataba umesainiwa wa mwezi wa 9, soko litaendelea kujenga. Kwa nini wasikamilishe utaratibu wa soko ndipo machinga tuingie? Utajengeje kitu mtu anauza humo? Utajenga soko mtu umekaa huku soko linajengwa, kuna biashara kaka. Kwa sisi kama machinga tulikuwa tunaomba kwa mwenyekiti wa halmashauri aliangalie ili kwa mapana zaidi kutusaidia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu lile soko bado halijakamilika na fedha tulishaambiwa zilishatoka kwa ajili ya hilo soko kama la Dodoma la kisasa, na ramani tukachukuliwa na picha tukachukuliwa, kamera zikatuchukua, tukakubaliana. Leo hii soko halijakamilika, wanatufosi tuende tukapige vibanda kwa hela zetu mfukoni. Kaka, tunanyanyasika kwa mtindo, hatuwezi kufika. Ombi langu kwa serikali la mwisho, watuangalie sisi machinga. Lile soko hatujakataa kwenda, sisi tupo tayari kwenda, ila tunaomba makubaliano tuliyopatana mwaka jana yatimizwe ndipo twende. Ujenzi hauwezi ukaendelea, machinga umekaa unauza huko eti wanaendelea kujenga, ni kitu ambacho hakipo. Tunaomba ukamilisho wa soko ukamilike ndipo sisi twende.
Kwa soko la Mtakuja nauza nyanya. Sisi kwa kweli tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuja leo mahali hapa, manake toka jana tulikuwa tunamhitaji mkuu wa mkoa. Tunajua mkuu wa mkoa anatuheshimu sisi kama machinga, amekuja leo mahali hapa. Tunamshukuru sana kwa kutatua kero yetu. Ametuambia tubaki hapa na wengine wakija tutabaki hapa hapa, ila kama hapata tosha ndio tutahamia chini. Kwa kweli tunamshukuru kwa hilo, ila tunaomba atutatulie kero yetu kubwa sisi kama wamachinga hapa sokoni, ni hao wanaouza barabarani. Ikifika jioni sisi huku hatuuzi, abiria nani wateja wote wanakuwa ng'ambo ya pili. Na isitoshe pia foreni ya maroli tunapata shida sana kuvuka hapa na watoto migongoni kama wamama wa sokoni. Ikifika jioni ni maroli maroli, hatuvuki na wateja nao hawavuki kuja huku kutokana na msongamano wa maroli. Wakati huo ng'ambo ya pili kuna bidhaa. Sisi tunamuomba mkuu wa mkoa, kilio chetu cha wana wa soko la Mtakuja ni waliopo barabarani. Wakiwatoa waliopo barabarani watuletee wote upande huu, tutamshukuru sana. Miundombinu hapa tunayo yote ya kutosha, maji safi tunayo, vyoo tunavyo, na eneo ni kubwa, eneo lipo la kutosha. Wakija hapa mahali hapa tutatosha. Sisi tunaiomba serikali kweli, kama inathamini hili ni soko na soko lililopo ndani ya serikali, wawatoe huko, manake sheria, hamna mtu aliye juu ya sheria, wote tupo chini ya sheria. Kama sheria itatenda haki, watoe wote, tuje upande mmoja, tukae sehemu moja. Manake huku hatuuzi, tunafanya tu kazi kila siku kuongeza mitaji, nyanya zinaoza tunamwaga. Kwa hiyo tukiwa wote sehemu moja itakuwa ni vizuri.